Tanzania imeongoza katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, huku ikiwa ya tatu Afrika na imewekwa kwenye kundi la nchi 46 zenye mfano wa kuigwa duniani. Hii ni kutokana na uwezo wa usimamizi wa usalama mtandaoni uliopimwa na Shirika la Mawasiliano Duniani ITU katika ripoti ya tathmini ya viwango vya usimamizi wa usalama mtandaoni ya mwaka 2024 iliyozingatia nguzo tano.
Taarifa hii imetazama maeneo mahususi matano. Eneo la kwanza wameangalia swala zima la sheria, kanuni na miongozo. Mtakumbuka kwamba nchi yetu tumekuwa na sheria ile ya cyber crime ya mwaka 2015, Cyber Crime Act, lakini tuna Electronic Transaction Act ya mwaka 2015, lakini hivi siku za karibuni tuna sheria hii mpya ambayo inazungumzia au ni sheria ya kuhusu personal data, taarifa binafsi za watu. Sasa sheria hizi pamoja na sheria nyingine kama EPOCA na sera zetu za TEHAMA kwa ujumla wake zinaangaliwa duniani kwenye nchi tofauti tofauti kwamba tukoje. Sasa tukiangalia hapa kwetu kwenye eneo hilo tumejipanga vizuri kwa maana ya kwamba tunazo sheria, lakini tunazo kanuni mbalimbali, lakini pia tunayo miongozo. Ukienda kwenye tovuti yetu utakutana na kanuni na miongozo, lakini pia ukitembelea tovuti ya mamlaka ya serikali mtandao ambayo inasimamia matumizi ya TEHAMA serikalini na kwenye taasisi za umma, pia utakuta pale orodha ya kanuni na miongozo na viwango vinavyotakiwa kuzingatiwa wakati wa kutengeneza na kusimamia mifumo au mitandao kwa context hii tunayozungumza kwa taarifa hii.
Samiaapp, kazi iendelee.